Swahili Computer Learning Center. Katika sehemu hii ya 9 tutakwenda kuangalia arithmetic operators katika C++. Tukianza na kujumlisha, hatua ya kwanza kabisa ni kuinitialize variables, ambapo nita initialize variable ya kwanza namba moja, namba ya kwanza ambayo nitaita 45, nitaipa 45, value 45, na nita initialize namba ya pili, number 2, ambayo hii nitaipa 34. Baada ya kuinitialize variables, hatua inayofuata ni kuandika statement ambapo itaweza kuzionyesha namba zetu na tendo ambalo tunafanya. Kwa hiyo ambalo tendo letu hapo ni kujumlisha kwa sasa. Kwa hiyo nitaandika cout number 1, then baada ya hapo nitaweka alama ya kujumlisha, kwa maana ilete namba ya kwanza ionyeshe alama ya kujumlisha, na baada ya hapo nitakwenda kuandika namba ya pili. Nitaandika namba ya pili, number 2, na baada ya kuandika number 2 nitakwenda kuweka alama ya sawasawa kuonesha kwamba namba ya kwanza jumlisha namba ya pili sawasawa. Na baada ya kuweka alama ya sawasawa, kinachofuata sasa baada ya hapo ndipo tutaandika sasa condition yetu ya kujumlisha, ambapo katika C++ condition ya kujumlisha tutaandika variable ya kwanza na tutaweka alama ya kujumlisha, na baada ya hapo tutamalizia na variable ya pili. Kwa kuandika hivi moja kwa moja tutakuwa tumeweza kukamilisha mfumo mzima wa kuweza kupata jumla ya namba zetu mbili. Kwa hiyo tuta build and run, na kama unavyoweza kuona solution yetu hapa imeweza kutuletea kwamba 45 utakapojumlisha na 34 jibu lake ni sawa sawa na 79. Kwa hiyo kama unavyoweza kuona 45 jumlisha 34, 34 ni ile pale sawa sawa na 79. Kwa hiyo hii operation yetu hapa ndio imetuletea jibu la 79. Baada ya kuona hiyo tendo la kujumlisha, sasa twende tukaangalie tendo linalofuata ambapo itakuwa ni kutoa. Kwa hiyo nitaweka end line kwa maana operation hii iishie hapo, na baada hapo nita copy kipengele hapa juu, nita copy kipengele hapa na nita paste hapa chini. Yeah. Sasa utofauti wa kwenye kujumlisha na matendo mengine ni kwamba mfumo unakuwa ni mmoja, ila ni operator gani tunaweka katika sehemu husika ndicho ambacho kinachobadilika. Kwa mfano hapa nitaweka kutoa, na hapa kwenye operation yetu nitaweka alama ya kutoa kama unavyoweza kuona, na baada ya hapo katika sehemu inayofuata hapa nitaweka tendo la kuzidisha, ambapo kwenye kuzidisha tutatumia star. Kwa hiyo nitaweka hapo star kwa maana ya kuzidisha, na sehemu inayofuata ni kugawanya, ambapo kugawanya tunatumia slash. Kwa hiyo hapa kwenye tendo letu hasa tutaweka alama ya slash kama unavyoweza kuona hapo. Kwa hiyo nitakuja nita build and run hapa juu, nita build and run, na kama unavyoweza kujionea hapo ni matendo yote, arithmetic operation zote nne nimeweza kuzionyesha hapo kwa pamoja na alama husika ambayo inatumika katika operation husika, kama unavyoweza kuona kwenye kujumlisha, kutoa na kuzidisha pamoja na kugawanya.